Wilaya ya Pangani ni miongoni mwa wilaya nane katika halmashauri 11 zinazounda mkoa wa Tanga. Wilaya hii ilipokea jumla ya shilingi milioni 560 katika mgao wa fedha za Uviko kwa ajili ya kujenga madarasa 28. Mtaa kwa Mtaa imefika katika kitongoji cha Umasaini kilichopo nje ya mji wa Pangani katika moja ya shule shikizi iliyojengwa na fedha za Uviko.
Kitongoji hiki cha Umasaini kwenye kata ya Mikinguni, kitongoji ambacho kimejitenga sana na wananchi, kwa sababu jamii ya Wamasai wanaoishi kwenye wilaya yetu wako nje ya mji, kwa hiyo wako vijijini. Lakini kuna watoto wengi wa Tanzania ambao walikuwa kwa njia moja au nyingine wanakosa fursa ya kusoma. Walikuwa na vibanda, ukienda kule ndani kuna vibanda fulani vilikuwa sehemu ya kanisa wanaitumia kuabudu. Kwa hiyo siku za kawaida sehemu hizo wanazitumia kama sehemu ya kusoma.
Sisi ilikuwa wakati hatujapata shule hii ambayo serikali ametutolea, ilikuwa tunapata shida, watoto wetu wana shida wanapokwenda kusoma, wanaenda kusomea mbali, wanasomea Ushongo. Ushongo pale kuna madumbi ya maji, kuna maji, mfereji ya maji, yale maji inaitwa bamvua. Sasa watoto wetu tukawa tunapeleka tu kwa shida, kwa sababu na sisi tunataka elimu. Rais Samia tunashukuru, ni mama mwenzetu, ameingia kwenye kiti, sisi tukapata, yani tumepata huduma kubwa sana, kwa sababu tunashukuru tumepata shule. Watoto wetu sasa hivi hawasunguki, wanaenda shule kwa karibu. Yani tunashukuru kabisa ile mama kwa sababu ametujengea madarasa mazuri, yani ni jambo la kumshukuru.
Ni ukweli usiopingika kuwa fedha za Uviko zimetumika ipasavyo kwenye maeneo mengi hapa nchini zilikopelekwa na kufanya tija iliyokusudiwa ya kujenga ustawi kutimia.
Maswali ya walio wengi walikuwa wanasema Mama Samia Suluhu ametengeneza hela, tumetengeneza miundombinu, itatumika? Kama unavyoona hata wazazi wapo hapa kuhakikisha watoto wao wanasoma kwenye madarasa ya kisasa, wanafurahia.
Mama Yuko Kazini.